Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratun Nur. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha waja'alaha fi firashihi, asa mtu atakayeandika hii Suratun Nur kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaiweka chini ya mto wake kwenye kitanda anapolala, basi lam yahtalimu abadan, mtu huyo hatoota ndoto mbaya milele. Man katabaha fi karatasi, mtu atakayeandika sura hii kwa zafarani kwenye karatasi, kisha wajaalaha fi firashi, kisha karatasi ile akaweka chini ya kitanda chake au chini ya mto wake, alladhi yanamu fihi, mto ambao analalia, basi lam yahtalimu abadan, hatoota ndoto mbaya milele. Kwa kama mtu anaota ndoto mbaya usiku, basi iandike hii Suratul Nur kwa zafarani kwenye karatasi, halafu iweke chini ya mto wako wa kulalia au chini ya kitanda chako, halafu lala mpaka asubuhi. Kama una tatizo la kuota ndoto mbaya usiku, mashetani, basi hutoweza kuota ndoto hiyo tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema, wa in kutibat wa sharibat bimai zamzam inqata'tu fi shahwati nikahi. Mtume anasema mtu atakayekuwa anazini sana akichukua zafarani kisha akaiandika hii Suratul Nur kwa zafarani mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile akaidumbukiza katika maji ya Zamzam, Mtume akasema maji yale akanywa mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuzini, basi inqata'a shahwatan nikahi, hatoweza tena kuzini mtu huyo. Kwa kama kuna mtu anafanya zinaa sana na wewe unataka ule mtu aache zinaa, basi andike sura hii kwa zafarani kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho, alafu karatasi ile itie katika chombo chenye maji ya Zamzam, alafu ile maji ya Zamzam mpe anywe mtu ambaye anazini sana, anafanya umalaya sana, anafanya zinaa sana, anafanya liwatu sana, akinywa tu maji yale, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hatofanya tena vitendo hivyo. Kwa hii ni sura ambayo inamtoa mtu kwenye ndoto mbaya, na ni sura ambayo inamwachisha mtu zinaa atakapokuwa anaitumia. Iandike kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie katika chombo chenye maji ya Zamzam, halafu maji yale atakunywa mtu ambaye mwenye tatizo la kuwa anazini sana, anatamani sana, isipokuwa mke wake tu ndio anaweza kufanya naye kitendo cha ndoa, lakini waliobaki wote hataweza nao kufanya kitendo cha ndoa. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratun Nur. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tusizikose fadhila hizi kwa kudra zake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.